Kipindi hicho kwa mfano, ukikaa sasa ukitafakari na ukijiuliza maswali, why am I here? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya wewe uendelee kuamka na kuendelea kupambana? What was keeping you, what was the spirit that was keeping you alive?
My mom kwanza ndio alikuwa ananipa ile kwamba if my mom now, I don't know, even me kwa sijui mama yangu kama yuko hai. Yeye mwenyewe hajui kama niko hai. So hata ile usiku nilivyokuwa nalia, same hata siku tulivyokutana na yeye nilimwambia, naye alikuwa analia kila siku, sijui mtoto wangu kama yuko jela ama yuko mzima au yuko popote. So I was like, let me keep working. I want to make my mom proud. I want to make my mom proud.
I want to make my mom proud.
One day, like one day nitarudi tu. Na siku nikirudi natamani, nilikuwa nasema natamani kurudi hata na gari, like mami atafurahi, like mtoto wangu ameenda kwa hustle. So like nilikuwa na hustle kwa sababu I wanna make like my mom to be proud. Cha kwanza, even me to approve wrong people ambao wananidharau kwa sababu nilikuwa sikuwahi kupata respect. Was to make myself happy before sijaondoka hapa duniani. So it was a big things kwa sababu hapa duniani tumekuja tukupita and I can't kill myself, man. Kwa sababu everything happened for reason. Na I feel like Mwenyezi Mungu alinileta hapa mimi kwa makusudi yake to teach other people ama kuwa mfano. Everything tunaona hapa duniani, usimdharau mtu yoyote hata ukimkuta amekuwa chizi barabarani, because ni mipango ya Mwenyezi Mungu. You never know amepitia nini. Ukimwona mtu amelewa usimtreat kama ni mlevi, ukamtukana, ukampiga, ukamwambia huyu jamaa vipi. Mwache, because bro, kila mtu akisema aongee matatizo yake hapo kwenye room, bro, it's crazy.
Ni mengi, yeah.
Lakini kuna watu sometimes tunaamua kuficha feelings zetu na mambo yetu wenyewe. So ni hivyo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikasema kabisa, my biggest inspiration wakati ule was my mom and myself mwenyewe, and to approve wrong people, na kingine to inspire a generation like, yeah, inakuja kwamba ndo sasa hivi naanza kuelewa sasa kwamba nilipitia yale yote kuja kuelekeza even in my family, kwa sababu mimi familia yetu hatujasoma, lakini experience ya maisha ambayo nimeipitia mimi, I feel like na PhD sasa hivi ya maisha.
Nyingine, Ni shule ya maisha, si ndio?
Yeah, man. Like even now, like hata mi sina mtoto but nasomesha watoto wa ndugu zangu and wote ambao nimewasomesha wanawasomesha wako international. Nataka wao wapate hii elimu kwa sababu nimeona mengi sana wakati nikiwa mdogo. So now I feel like it is time for me to kuwa inspire vijana wengine, na Mwenyezi Mungu amenileta hapa kwa makusudi hayo.
It's beautiful. Safi. Safi.
Like.